Yaani hakuna cha kuulizwa kwa yule baba na kuelekeza ili ukifika akikukung'uta utasema nilikwambia.
Sasa sikia, wewe mtu wa kiume.
Mimi ndio nakwambia.
Kaza mwanangu, kaza, tuje paka mafuta saa hizi.
Ukija kukung'utwa usije ukasema mimi sijakwambia.
Sio ndakung'utwa, kaza mtoto wa kiume wewe, achana mimi wewe.
Mimi nakwambia ukweli. Haya.
Mtu wa kiume kaja ombea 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 wewe.
Rana ya mwanangu, rana ya mwanangu, rana ya mwanangu, rana ya mwanangu. Chuki imetawala, mama na wajomba wanawachukia wanao, kusalitiwa mapenzi humu ndani usiombe, kwenye kiti chetu tasema na kurudi.
Vipi? Safi.
Fika.
Poa, kirudi mwanangu umekimaliza afu na kaa sample hapa.
Tulikuwa naishi nacho hicho.
Ndio nakituma mbali kile utamshia ibilisi.
Sasa sikiliza hapo.
Kwanza sikia mwanangu, sina muda wa kupoteza. Wewe nipe mzigo na nipite zangu mimi.
Inabidi tufanye kazi. Kuna mzigo hapa nataka upeleke njia kwenda kwa masista kule. Kuna bwana utamkuta pale anausubiria.
Mazingira gani?
Sawa.
Unielekeze vizuri babangu.
Mazingira yetu yale yale ya kila siku.
Ah, baridi nishakuelewa, nishakusoma kwa sababu ushanipangilia kila kitu, ndio Sasa
Sawa. Mzigo hapa. Huu mzigo wa gharama inabidi uwe makini.
moja ufunge vizuri babu, unamwagika mwagika.
Umeona? Huu mzigo testa huo.
Kwa mwanangu kitu chenyewe.
Kwa mzigo ndo unatuingizia sisi hela.
Kwa kuonja tunaruhusiwa au ndo pita salamu?
Unaonja tu mzigo vizuri tu ipo.
Ah, pesa pagawa.
Umeona hicho kitu hicho?
Ah, mwanangu hiki chenyewe. Kwa hiyo nipe namba zake bwana. Unaona kafika pale alafu ukachoma mahindi, si unajua?
Andika hiyo hapo.
Au kaniusha. Oh, si kaniona doni, simu nimeshikilia kaniona doni. Hamna mwanangu, maisha yenu ndo haya haya, sema ndio hivyo, unajua mitikasi zetu hii.
Ndio hivyo, andika chapo 07 86 13 594.
Shapiga kwa 07 86 13 594. Kwa hiyo haipingwi idadi. Sasa huu mzigo haya anipe maelekezo sasa, anaeleweka.
Umeona huo mzigo? Huo mzigo inabidi ufike njia kwenda kwa masista, kuna jamaa anausubiria.
Kwa mwanangu nikifika tu pale kwa masista namkuta road namkuta vipi?
Ipo road tu.
Haina nini babangu, nikishafika pale mazingira ya kitiki na kukulu baba.
Hivyo mazingira hapo
Haipingwi idadi, haipingwi.
fresh.
Sasa nipitie huku.
Hapo popote njia ile mali mzigo ufike. Poa.
Kumtaona visa sijawaiona, mama mwanamroga bwana, ili mradi tusiweze mjua mwana, ndugu kwa ndugu wanagombana, kumtaona ushirikina ni mixa kurogana, baba wa familia nendekeza umuni, anayokumzaa lakini alimkana, utaona mauzauza, mtu kitu sio chake anabeba anaenda kuuza.
Hebu wewe kijana simama. Wewe. Vipi?
Vipi afande?
Safi. Mbona unatembea unayumba yumba njiani?
Ah, mimi ndo mwendo wangu.
Mwendo wako wapi? Sheria za barabarani usijui, gari likitoka huko likikukanyaga.
Afande, mimi napita zangu huku, mimi napita zangu huku, naenda zangu.
Wewe nakuona kabisa unapita hapa katikati. Wewe kijana.
Ah, basi sawa.
Hebu tulia tulia. Ti sheria.
Afande.
Wewe naanza kuwa na mashaka na wewe.
Afande, mimi hapa na wahi. Wewe mtu wako ulikuwa unamkimbiza kanyosha huku sio mimi shoga yangu.
Sawa sawa.
Mimi umenifananisha.
Hebu subiri. Mbona unaongea maneno kama mvuta bangi hivi?
Aku.
Tulia, niangalie mimi, niangalie mimi.
Afande hapo umenyu hapo unanionea.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Piga magoti, piga magoti.
Ah, baba chini ya ulinzi baba. Afande.
Nyosha mikono juu, mikono juu.
Sasa wewe afande una sheria gani?
Tulia, tulia.
Kibali chako kiko wapi kwanza?
Wewe.
Ah, kumbe nembo hii.
Wewe mikono juu. Ti sheria. Kijana, nataka ni apply mafunzo ya DEP.
Sasa afande.
Mikono juu, mikono juu.
Baba. Baba unaongea wewe baba.
Nakuaga na bangi nyie.
Baba, huu kwenye mfuko hamna kitu chochote.
Tulia, tulia, tulia.
Sasa kwenye mfuko wangu ukiniwekea kitu ukinikamata.
Tulia, tulia. Tulia. Wewe, tulia. Tulia.
Sasa afande.
Nita apply mafunzo ya depo sasa hivi.
Afande sheria gani?
Ti sheria, ti sheria, ti sheria.
Afande kuna unga wangu mwa.
Unga. Wewe, wewe.
Afande unga wangu kupikia ugali afande huu.
Tulia, tulia. Nyie mnakuaga vibaka nyie.
Afande sheria gani mwana hizi?
Nyie
Oh, afande unga wangu.
tulia, tulia. Chini ya ulinzi. Tulia.
Ah, afande chini ya ulinzi tayari mikono juu.
Afande bwana, unga wangu kuna niliu bwana.
Babu, uko chini ya ulinzi kwa kesi ya kubeba madawa ya kulevya barabarani.
Afande. Afande.
Vua ndala, vua ndala.
Ah, afande mwanangu.
Chini ya ulinzi.
We baba wewe. Afande.
Tulia, tulia.
Afande, naomba nisikilize. Eh? Eh bwana. Wewe ni binadamu mwenzangu afu mwanaume mwenzangu.
Ndio, ndio.
Sawa shoga yangu.
Ndio.
Eh? Huo unga huo. Oh, usiufikirie vingine. Huo unga nimetumwa unga mirobo. Si ndo mimi sijui vipi, si ndo robo nikapikia. Sasa
Rudia.
basi na twende basi huko kituoni tusielewe.
Hata masuala ya ajabu.
Baba wa familia nendekeza umuni, anayo kumzaa lakini alimkana. Utaona mauzauza, mtu kitu sio chake anabeba naenda kuuza. Ndugu kwa ndugu wanashare kimapenzi, bila kujua nofanya ule ni ushenzi. Laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu.
Shoga yangu ndo vyombo.
Mm.
Sasa ungeniambia nikusaidie.
Amna, mimi naosha kwani bovu amka njoo kwanza. Shoga yangu kwanza nikupe hongera.
Hongera gani tena?
Ela kichoni pati.
Kile kidogo tunacho, nashukuru.
Shoga yangu kwanza nimeshukuru sana. Nimeshukuru yani hapo sasa hivi moyo wangu upo burudani.
Lakini shoga yangu yule mkaka ulimlipa.
Nimempa 5,000 kama 5,000. Mimi nikajua atakuja ataanzisha vurugu ndani atapigana.
Ana uwezo?
Yaani nashukuru kwenye hapa yani sasa hivi safi moyo wangu safi na ile mpenzi wangu sasa hivi tuta enjoy.
Mwingine tena.
Ah, mimi napoa.
Ah, na yeye balaa.
Ukuta kwenye anga zangu mbona mimi sipoi?
Bwana hata mimi mwenzi wako.
Ah, uwe bado.
Ha, yupo.
Jichanganye.
Mka mstaarabu yule wewe.
Ushawahi kumuona?
Sijai kumuona na wasiliana naye tu.
Ah, sasa ngoja niingize simu zangu ndani.
Utaona mauzauza, mtu kitu sio chake anabeba naenda kuuza. Ndugu kwa ndugu wanashare kimapenzi, bila kujua nofanya ule ni ushenzi. Laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu, laana ya mwanangu. Chuki imetawala, mama na wajomba wanawachukia wanao, usaliti wa mapenzi humu ndani siombe.
Ndio hivyo. Mama kaka. Mbona kama hivyo siku naona ile tena mawazo si mawazo, yani usemeki. Yaani mtu akitoka kule akija hapa anapata picha. Kuna haya mawili. Aidha tatizo limekukumba la furaha au la huzuni. Ila hapa direct moja kwa moja sijakusoma vipi baba?
Bro, mwanangu wewe acha.
Tatizo nyachi nyataja taja. Ah, sikusomi kwanza.
Sikiza nikuelekeze bro. Mimi mwanangu niko na kidemu fulani hapo mtaani. Sema kile kidemu ndo kinalea. Eh? Yaani mimi nilikuwa na nyokai imani kwake.
Kwanza maana yaani ulikwenda wewe hicho kidemu. Yaani hapo kwenye hicho kidemu hicho ndo hapo hapo ndipo nataka mimi nishangae hayo mapenzi hayo.
Mapenzi hatari. Mpaka ngoja kukaa kwenye mti hapa. Ile mtu akitokea huku yani mix akikuangalia tu anajua ile hapa kuna namna gani vipi.
Kweli.
Ile kukaa hapa zishe. Kukaa hapa hapo hapo watu raia kibao wanapita kukaa hapa hata kama umetendwa mfanya nini ila hizo zishe. Wewe unatakiwa kukaa hapa.
Unajua nini mwanangu?
Bibi.
Sikia. Mimi sasa sina pa kwenda. Mbaya zaidi. Yaani sielewi sasa hizi naenda wapi afu sijala. Alafu mwanamke kanitimua pale alafu mbaya zaidi ai mimi nimefika pale nakuta anavishwa pete.
Nataka nikuvishe pete. Uko tayari?
Yaani bora umekuja tu.
Shem, mbona sielewi hapa? Mbona vigelegele vingi?
Ukisikia vigelegele unajua kuna nini ndani?
Sijui ndio maana nakuuliza.
Hujui eh?
Ndio.
Sasa yaani mke wako ana bwana mwingine.
Mke wangu mimi?
Eh, sasa bosi kajua na bosi mwenzake.
Okay, sawa. Kisa sababu yeye ananilea, kwa sababu kila kitu anahudumia yeye. Lakini ni yeye mwenyewe ndo alinipenda mimi. Sawa, mimi naenda.
Nenda bwana, ni kelele hapo.
Mimi kinyonge kwa sababu zangu sababu shanitolea begi zangu nje nikabeba akaondoka mwanangu. Kwa mimi hapa ndugu yangu kama unasaidia sasa sina pa kwenda.
Du, ndio ilivyokaa hivyo.
Ndio.
Sema baridi la. Mimi unaona mguu unaotoka hapa mwana.
Ndio mguu wako ndio.
Muona hii, yani sione hivi nimekaa hapa tayari na pala kidogo nywele sasa hivi zimeanza kuota. Nimetoka sento.